Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na CARRYMASTORY ameweza bwana pia kutia neno kuhusiana na hii video ya Zuchu na mama yake ambayo Zuchu bwana akaweza kuposti kwenye Snapchat. Mama akimsifia kwamba atakaye muoa Zuchu basi kaoa mali kweli kweli, atakaye muoa Zuchu kaoa mwanamke kweli kweli, msafi, anajua kupika, anajitambua, ana akili. Sasa watu bwana wakasema ni kama mama Zuchu Khadija Kopa anampigia promo Zuchu. Sasa CARRYMASTORY bwana amekuja pia na kuposti hii video
Atakupa chakula cha kihotelia.
Lakini familia, mnasemaje kuhusu Seafood Boil by Zuchu Restaurant?
Sivyo tamu hatari.
Mno. Mimi sikutegemea. Kwanza unaleta hiki kijuisi sijui cha miwa sijui kimechanganywa na nini moto.
Mzanzibari wewe kupika unajua.
Seafood na wewe uli.
Mahindi wanakuwa hayali, mimi ndio ninakuwa.
Na yeye ali pia waambiwa. Kiasi ya pumzike hapa.
Na mpishi hali.
Tunakula si vitamu. Hujaoja hata?
Atakaye kupata mwanangu kapata mke. Mke anajua kupika.
Amin.
Mke anakuwa msafi.
Tawire.
Mke anayejijua, mke anaelewa.
Amin. Waambile wasikile.
Atakupata mwanangu.
Na Rukia.
Baba mkwe.
Rukia ndo unari. Rukia ndo unari.
na kuja na kusema kwamba nyie mmesikia ujumbe wa mama Zuchu, mmesikia ujumbe wa mama Zuchu, yani Diamond kapata mke msafi anajua kupika. Yani Diamond kapata mke msafi anajua kupika. Sasa baada ya CARRYMASTORY bwana kuwa ameandika hivyo kwenye comment section hapa, kila mmoja amezungumza lake. Watanzania walio wengi wamejitokeza hapa. Huyu akaja akasema kwamba anajitahidi mwenyewe kumpigia promo Simba aoe. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Huyu akasema kwamba lakini kasema huyu aliye kwamba huyu atakayempata na sio Diamond. Yeye akaja akasema kwamba hivi mama yake Zuchu anatuona sisi. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba maybe Uncle T ndo brand ambassador wa hiyo kanzu yake. Huyu akaja akasema kwamba hivi kuna watu jamani watakasirika, kwamba hivi kuna anasema kwamba hivi kuna watu jamani watakasirika pia na hii kazi wanayo, kwa sababu kwamba watu watakoma. Mei Juma Lokole hampendi Zuchu. Sasa toba Diamond mapenzi hisia. Ana maana gani huyu? Huyu akaja akasema pia kwamba mbona kama Uncle T kavaa kijora jamani. Uncle T amebebanisha miguu safi kabisa kushinda huyo demu aliyekaa kiume hapo. Kwa sababu kwamba sasa hivi hatuwaamini, bora Mange Kimambi eti Manara kafukuzwa. Nimeamini mnakurupuka sana. Huyu akaja akasema, so huyu hapa anamchana CARRYMASTORY kwamba walitoaga taarifa kwamba Haji Manara bwana katimuliwa ofisi zake pale. Unaona bwana na GSM, lakini kumbe ilikuwa sio. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba na hili baridi, okay. Yeye akaja akasema tawile tawile, kwa sababu kwamba ila Uncle T, kwa sababu kwamba angesema Mama Dangote hapo sawa. Yeye akaja akasema pia kwamba amesema atakayempata punguzeni umbea, kwa sababu kwamba waza kwa jiko hajatajwa mtu hapo, acho puzi. Kwani jamani, maisha ni kuolewa tu? Mbona wapo watu tunawajua hawajaolewa na wana maisha yao kuliko hao walioolewa. Kuolewa unaona kwamba kuolewa mimi naonaga ni ushamba tu na utumwa. Yakaja akasema pia kwamba ila kamdomo ndo shida, kwa sababu kwamba mwenye 5,000 anikopeshe jamani nikalipe kodi. Mwenye nyumba akaniambia kesho atanitolea kigodoro changu nje, kwa sababu kwamba baada ya mabango vijembe mitandaoni, anasema kwamba hatumae sasa mtoto anadaiwa kama wapo kwenye mnada. Jamani huyu sijui ana maana gani.
Huyu akaja akasema kwamba yani siku Zuchu anaolewa Insta hakutakalika hii kampeni. Huyu akaja akasema kwamba maskini na huyu aliye vaa miwani dunia tamu, tatizo lake kifo, sijui kesho tutajibu nini kwa Allah. Huyu akasema pia kwamba simsifia mwanaye jamani, inahusu wewe mnajua we mnajua kuchamba Insta kupika kwamba mnajua kuchamba Insta kupika alafu wachafu. Huyu akaja akasema kwamba naona hapo kuna mwafulani kavaa dera. Huyu akaja akasema pia kwamba anajua usafi ila haachi kujikuna. Sio mimi, kasema Rita. Huyu akaja akasema nani kavaa dera tena? Anko T sio shida zake, kavaa zake kijora. Na umbea anapiga. Yaani kwenye familia ukikaribisha watu kama walio left group, hiyo inakuwa ni laana kubwa. Akasema pia kwamba mama njaa kali, mwanae hata afanywe takataka ili mradi yeye anakula, njaa mbaya, watu wanazalilika. Huyu akasema kwamba hawa watu wanapaswa kutengwa. Anasema dhima yake kubwa mno hawa usijifanye eti hukumu ya Mungu ila hawa. Huyu akaja akasema kwamba mama mwenyewe kazeeka bila kuolewa. Anasema kwamba alikuwa kutwa kuolewa. Anasema kwamba subiri mtoto ndoa hizi za siku hizi, kwamba subiri mtoto ndoa hizi za siku hizi hata upike vipi, kuolewa bado inakuwa ni mziki. Yakasa kwamba yani mama asitoe dua njema kwa mwanae jamani, kisa kutwa mnamuandama mnakumuwaza. Huyo mondi wenu mbona hajatajwa hapo? Hebu punguzeni hasira, mi mwenyewe nadaiwa.
Bwana wanakula maswahaba peponi, kina Abubakar Siddiq, Umar bin Khattab, ndio wanakula vitu kama hivi. Unaona kitu hicho Sheikh? Hivi vitu bwana wanakula maswahaba peponi, kina Abubakar Siddiq, Umar bin Khattab, ndio wanakula vitu kama hivi.